Young Africans dhidi ya Iringa United, mchezo namba 83. Timu zote mbili ndo hizo zinatoka kule ndani. Wananchi Young Africans, David Molinga, Falcao, Lamine Moro anakwenda kuanza dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Kwa upande wa Iringa United tunaweza kuangalia kijana Jackson Fulko Haule, Grufe Albino pamoja na Msafiri Haji kiongoza wenzao kusalimiana na waamuzi. Line 2 Alfonso Isika Pwani, fourth official ni Isaka Malida Dar es Salaam. Kikosi cha Yanga kinakwenda kucheza kuanza na Faruk Shikalo, unaweza kuangalia Jafar Mohamed, Lamine Moro, na wanakwenda kucheza mfumo wa watu wanne wanne wawili, kwenda kucheza namna hiyo. David Molinga, Falcao akiwa pale mbele ya Patrick Sibomana. Kwa upande wa wachezaji wa akiba Ramadhani Kabwili, Rafael Daud, Adam Kiondo, Gustav Simon, Mustafa Suleiman. Hawa ndio Iringa United pamoja na kocha Said Chitalula, Nelson Emmanuel, Mansur Musa, Juma Peka. Wao mfumo wao ni watu wanne wanne wawili. Mfumo inaonekana kufanana kwa timu zote mbili. Jukumu ambalo wanapewa Calvin Laisi Jackson, na hawa ndio wachezaji wa akiba kiongozwa na Dan Masue, Seif Mfuko, wakwenda kupata dua ya pamoja, kapteni wa timu zote mbili wakiwa wanakwenda pale kwa mwamuzi Athumani Lazi kwenda kuchagua nani anakwenda kuanza upande ule wa kusini. Charles Boniface Mkwasa Master. Kwa upande wa Iringa United unaweza kuangalia baadhi ya viongozi, filimbi yake kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza, na mchezo ndio hivyo unakwenda kuanza, Yanga dhidi ya Iringa United, michuano ya Azam Sports Federation Cup ukipigwa basi bye bye. Jafar Mohamed, Deus Kaseke kaiweka ndani, weka Papy Kabamba Tshishimbi na kauchukua mwenyewe ule mpira anakuja kuweka katika eneo la kwanza tena. Bila shaka mashabiki wa Yanga, wananchi, mambo raha, mambo mazuri. Dakika ya 7 tu Papy Kabamba Tshishimbi anaweka mpira ule kambani, cross nzuri ambayo imekuwa na Deus Kaseke, free header kutoka kwa Papy Kabamba inakwenda katika lango la Iringa United kumwacha Nelson Emmanuel akiwa hana la kufanya. Tazama hii hatari sana namna hii, Papy Kabamba. Hey, mwanzo tu Yanga moja, Iringa United hawajapata kitu. Mashabiki tena ndio hivyo. Patrick Sibomana kwa David Molinga, kaweka pembeni Cleophas Mkandala, inapita tena. Hey! Hey! Bao la pili dakika ya 9, ikiachana dakika 2 tu na bao la kwanza ambalo limewekwa kambani na Papy Kabamba Tshishimbi. Mvua inaonyesha Dar es Salaam inaonekana kuonyesha katika lango la Iringa United. Patrick Sibomana anaweka tena mpira ule kambani kuwatanguliza Young Africans. Dakika ya 9 tu, mabao ni mawili kwa Yanga, Iringa bado. Hiyo ndio bao kwenda kufunga Patrick Sibomana, cross safi ya Cleophas Sospita kwenda kujichanganya wenyewe walinzi wa Iringa. Haya, shabiki huyu akiwa peke yake tu anakwenda anarudi anakwenda, asalala, anaweka chini, free kick. Juma Said Jega kwenda kupambana kule na Jafar Mohamed, kwenda namna hiyo. Juma Said Jega kutana na mlinzi wa kushoto Jafar Mohamed, anakwenda kuweka ndani sasa. Mansur Nasib kwenda kucheza kule, Faruk Shikalo anarudishwa tena, anakwenda kuondosha Jafar, akataa Mansur Nasib Musa kwenda Nje na Lamine Moro kucheza namna hiyo, Lamine Moro hata hivyo amecheza ndivyo sivyo kwa Mohamed Isa Mkumba. Kashaweka nzuri sana na kwenda cheza vizuri Farouk Shikalo kwenye nyavu za juu, piga vizuri sana, kama sio uhodari wa mlinda mlango Faruk. Pengine nao Iringa walikuwa wanaweka ule mpira kwenye kamba. Mbili kwa Iringa United, Yanga bado ameshekwa ndani, nafasi alikuwa kugonga kichwa, bado unapita. Papi anakwenda kutoa nje kwa Iringa, anakwenda nje Mohamed Isa Mkumba. Mchezo umekuwa mkubwa sana kwake Mohamed Isa Mkumba. Kwenda sasa Anko Mrisho Ngassa katamaliza kwa Patrick Sibomana, kwenda kucheza vizuri sana mlinzi Peter Manyika, bado ana hamu ya kuona nyavu zikitikisika za Iringa United. Alikuwa anakwenda Mrisho Ngassa akatoa pasi nzuri sana ile kwa Patrick Sibomana. Patrick Sibomana shaza na Deus Kaseke, kukamatwa na mlinda mlango Nelson Emmanuel. Bado Yanga na mabao mawili, Iringa United bado hawajapata kitu. Sibomana hakufanikiwa kufika vyema katika lango la Iringa, anakamata mpira ule Nelson Emmanuel mlinda mlango alikuwa anakwenda namna hiyo. Patrick Sibomana kakumbana na captain ama nahodha Jacob Leonard Mahinya, ndio huyu kwenda kirahisi. Said Juma Makapu kuelekea David Molinga. David Molinga atamaliza vizuri pembeni kwa Papy Kabamba Tshishimbi, pasi yake inakwenda kwa goalkeeper Nelson Emmanuel. Molinga alikwenda kupiga chenga ile, akatoa pasi pembeni kwa Papi. David Molinga kutoka kwa kisigino ile kwa Deus Kaseke. Iringa leo watakoma. Haya, Molinga, Papy Kabamba anakataliwa, anakwenda kucheza foul, yuko chini mchezaji mmoja wa Iringa United. Angalia hiyo, walikuwa wanakwenda kuwania mpira, kwenda kukanyaga ile kwenye ugoko pale chini. Asib Musa wanakwenda kurusha, akasharusha Jafar, anapita sasa, hatari kwenye lango la Iringa, kwenda kucheza Nelson Emmanuel kwa hatari nyingine. Angalia alikwenda kupita namna hiyo Patrick Sibomana alikuwa anakwenda kupambana kweli kweli, kwenda kucheza mlinda mlango Patrick Sibomana na Mansur Nasib Musa. Papi Sibomana, bao la tatu wanakwenda kuweka kambani. Mlinzi wa kati Lamine Moro amerudi. Lamine Moro anaweka mpira mpaka katika lango la Iringa United, anakwenda kusujudu Lamine Moro. Kona ambayo imechongwa na Patrick Sibomana. Angalia alikuwa kucheza ule mpira, mlinzi huyo Godfrey Albino akaupeleka zaidi kwenye dari. Wakati huo mpira ukigongwa kichwa na Lamine Moro kuiandikia Yanga bao la tatu, dakika ambayo inakwenda 38, bao matatu. Seka anapita kaiweka pembeni, imefika kwa David Molinga. Molinga piga basket zile, Molinga David Molinga Falcao alikuwa na dribble akapiga zile sema baskeli, akanyosha msuli, mpira umekwenda juu. Kabamba Said Juma Makapu kaunyanyua na umefika vizuri kwa Deus Kaseke. Deus anaka cross ndani, cheza kule, anapita ilikuwa David Molinga Falcao Dakika 45 zimekamilika kipindi cha kwanza. Pambano kati ya Yanga na Iringa United. Na mwamuzi Athumani Lazi anaanzisha kipindi cha pili. Kianza namna hiyo, jana wa Iringa fika ule upande wa kulia, anakuwa na kasi mno, anakwenda kuwahi Deus David Kaseke. Shaka maji ndani, nafasi ilikuwa nzuri sana ile kwa Mrisho Khalfan Ngassa. Angalia cross ya Deus Kaseke. Mrisho Ngassa alikwenda kujaribu kufunga ile. Haj wako chini, wachezaji wote wamelala. Mwamuzi Athumani Lazi naye amelala. Nyuki hii hatari sana kwenda kukimbia Ali Mtoni Sonso. Athumani Lazi anaamuru wachezaji wa timu zote mbili kutoka nje. Nyuki hao wameingia katika dimba la Uhuru. Yule mchezaji mmoja amelala pale chini wa Iringa United. Mchezaji wa Iringa waliokuwa kwenye barabara zile za kukimbilia akiwa amelala golini. Mashabiki nao unaweza kuwaona kwa mbali nyuki wale wakiwa wanakimbia. Benchi la Yanga bila shaka Ali Mtoni Sonso ndio miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wameathirika hivi na wale nyuki ambao walikuwa wameanza kuleta dhahma katika dimba. Huku nako watu wamelala tulivu. Akiwa anatoa Lamine Moro kana mtaalamu sana wa kutengeneza asali au kwenda kupakua asali, kwenda kumtoa. Haya, huku wao shwari tu, mambo yanaenda. Nyuki hawakufika huku. Na wanasema siku zote mnapokuwa na nyuki mkiwa mnakimbia ndio wanawafukuza, kama mnawaonyesha njia wapi waende. Hiyo ndio zama ambayo alikuwa amepambana nayo Ali Mtoni Sonso. Alishaona kwamba kulala kwake basi haiwezekani, lazima anyanyuke akimbie. Sio ya kuendeleza kabumbu hii. Huku nyuki hawajafika, hawezi kufika huku, nyuki hawajafika. Iringa United. Angalia Ali Mayai akiwa hapa miongoni mwa wachambuzi wa kandanda. Haya, Calvin Nice Jackson ndo amekwenda nje. Haya, badiliko anakwenda kufanya Iringa. Tensini Michael anakwenda ndani kuchukua nafasi ya Calvin Nice Jackson. Mashabiki ukiwa na Munkar Patrick Sibomana. Shishimbi kwa David Molinga anakwenda sasa. Hey, Molinga, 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 Molinga! Ya. David Molinga Falcao hatimaye kafunga bao la 4 kwa Yanga. Hizi ngoma ambazo anakwenda kucheza Mrisho Ngassa na David Molinga, baada ya nyuki asali sasa kwa Yanga, wanalamba tu asali. Bao la 4 dakika 70.
Walikuwa na kucheza Papy Kabamba Tshishimbi, David Molinga kwa Patrick Sibomana. Godfrey Albino mlinzi wa kati akapotea. Angalia alichofanya David Molinga, akaweka kambani bao la nne mujarab kabisa, 4-0. David Molinga kwenda kusalimia nyavu zile za Iringa United. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanahitaji sana kufunga katika mchezo, unamuona David Molinga alikuwa anakwenda za minyato zile. Haya, mabadiliko wanakwenda kufanya Yanga. Deus David Kaseke kwa mchezo mzuri wa dakika 72 anampisha kijana Adam Kiondo. Cleophas Sospeter, we wacha wewe. Cleophas Sospeter kwenda kucheza 1-2 na Anko. Anko anafanya vitu tu leo, vitu tu. Bado Yanga wakiwa na mabao 4, Iringa United hawajapata kitu. Mwamuzi Athman Lazi anasema hiyo ni foul ipigwe kuelekezwa Iringa. Alikuwa anakwenda namna hiyo. Shanza kwa David Molinga, kampunguza mmoja Molinga. David Molinga alipokea ile pasi nzuri kwa Patrick Sibomana, akamgeuza mlinzi mmoja wa Iringa United, lakini shoot ile left foot inakwenda nje. Nelson. Hey! Hii sasa hii ilikuwa zawadi ambayo ilikuwa kutolewa mlinda mlango Nelson Emmanuel na mlinzi wake Mansur. Angalia Adam Kiondo alikuwa anataka naye kuweka bao la tano. Mchoni cheza na Mrisho Ngasa, 1-2 zinapigwa kwa Papi Said Juma Makapu. Ya kucheza pembeni sasa, Papi Kabamba shakewa nzuri sana ile, naye kaunyanyua juu. David Molinga kwa Jafar Mohamed, imepita kwa Papi, 1-2 kwa Patrick Sibomana, shautea zilikuwa zinapigwa tu 1-2 tukia Patrick Sibomana mwambia tayari ulikwisha utea, anakwenda nje Msafiri Haji, kazi kweli kweli. Msafiri Haji ndo amekwenda nje, Salum Upete ndio akiwa ameingia. Mabadiliko mengine yanafanyika, bila shaka Papi Kabamba Tshishimbi anakwenda nje. Papi Kabamba afanya kazi kubwa kweli kweli. Hili ndio goli lake la kwanza ambalo alikuwa kufunga ama kufungua milango kwa wengine nao waweze kupita. Papi Kabamba kichwa maridadi sana, maridhawa Mujarab. Gustavo Simon Makapu kainyanyua kwenda ku overlap. Cleophas Sospeter nami imepita nzuri sana. Hey, Adam Kiondo anataka kwenda kufunga bao jingine, hatimaye amerejea tena Paul Godfrey Boxer baada ya kukumbwa na majeraha ya muda mrefu, mlinzi wa kulia wa Dar es Salaam Young Africans Paul Godfrey Boxer ndo anakwenda kuingia kuchukua nafasi ya Cleophas Sospeter. Paul Godfrey, hiyo keki hiyo bwana. Mashabiki wa Yanga hao wakiona keki ile, Kwenda kumtambuka mlinda mlango Adam Kiondo, akaurejesha tena kama ndo defender. Ilipigwa na Jafar Mohamed, kaenda kudunda. Lango lilikuwa anapiga miayo tu. Akaurudisha tena kwa mlinda mlango Nelson. Mpira wa juu kwa Anko Mrisho, kwa Adam Kiondo. Kwenda kucheza vizuri Captain Jacob Leonard Mahinya. Anaotoa nje kona. Kwenda kuchonga kona. Kona nzuri sana. Kabla Moro. Ah. Moro wewe. Alikwenda kucheza vizuri sana Nelson Emmanuel. Kona ile ya Patrick Sibomana, free header tena nyingine ya Lamine Moro. Chelewa kidogo tu Ali Mtoni. Mansur Nasib Musa. Cheza vizuri sana Jega. Kwenda kujaribu mwenyewe shuti ya mbali. Hii kidogo ndio inaweza kumsumbua sumbua mlinda mlango Faruk Shikalo. Iko katika likizo muda mrefu na kutopata usumbufu wa aina yoyote. Tensini Michael Mansur ameshaondoka na kwenda kucheza goalkeeper Faruk Shikalo. Na dakika 90 za mchezo wa leo, mchezo nambari 83 Azam Sports Federation Cup katika dimba la Uhuru hapa jijini Dar es Salaam linamalizika namna hii, Iringa United wakipoteza katika mchezo wa leo kwa kubali kichapo kizito kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans, ikiwa ni mzunguko wa tatu wa kombe la Azam Sports. Jana tukishuhudia Pan Africa wakiondoa Geita Gold, lakini leo Yanga pamoja na ushindi anarejea katika kiwango na kwenda kwa Masudi yenye tuweze kupata mahojiano kutoka kwa pande zote mbili.
Naam, Idi Salum Kidedea, baada ya dakika 90 kukamilika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, naungana na makocha wa timu zote mbili, nikianza na kocha mkuu wa kikosi cha Iringa United Salum Kisako, atatueleza namna gani ambavyo wamepoteza mchezo huu dhidi ya Young Africans. Mlionekana mkiingia dakika za mwanzo na mlikuwa mnaonekana kabisa mmejiandaa kuhakikisha mmepata ushindi katika mchezo wa leo, lakini mwisho wa siku mmekubali kipigo cha magoli 4-0 dhidi ya Yanga. Na wakati mnacheza mlionekana mnacheza kama vile mlikuwa mhitaji matokeo. Nini hasa ambacho ilikuwa ni plan yenu katika mchezo huu wa leo?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo tumemaliza salama, lakini cha pili timu yangu kama unaiangalia na vijana wengi wadogo. Kuna saa wanafuata maelekezo, kuna saa hawafuati maelekezo. Unapocheza na timu kama Yanga, nimewaambia ni lazima tuwaheshimu, sio tuwaogope. Kwenye kutransform heshima na kuogopa ndio kitu ambacho kilikuwa kinawashinda. Kwa hiyo kuna saa utakuta wanacheza vizuri, kuna saa wanaenda wanapoteana. Lakini kingine ni experience na timu tuliyokutana nayo. Kama unajaribu kuangalia, kuna saa tunawapisha wacheze mpira, tunakaa katika eneo letu. Lakini kuna saa sasa mchezaji mmoja mmoja binafsi uwezo wao ukilinganisha wachezaji wa Iringa United wa kwangu na wa kwao, wanaishiwa mbinu, mwisho wa siku tunazidiwa tukafungwa.
Lakini kikosi kinaonekana ni wachezaji wadogo kama ulivyosema, si cha ushindani, na nyinyi mko katika ligi ya ushindani, ligi daraja ya kwanza, lakini pia mpo katika mashindano haya makubwa ya kombe la shirikisho. Nini hasa ambacho mlikuwa mmekiandaa kwa mashindano haya na ligi daraja ya kwanza?
Kwanza lazima uangalie mpira namna ambavyo unachezwa. Tunapocheza ligi ya kwanza ni direct football. Unapocheza na mtu wa Premier hachezi direct football. Hivi vitu viwili lazima uvitafsiri kwa wakati ambao unatakiwa kuwa sahihi kila saa. Tunasema hivi, maandalizi ya timu ya Yanga walioyafanya wamestahili kupata matokeo, na sisi kwa uwezo wetu tulioonyesha na maandalizi tuliyoyafanya katika kipindi hiki cha mapumziko, tunaamini kabisa katika raundi ya pili na kwenda kuanza ligi na Dodoma, watu watapata matokeo ambayo yako sahihi sana.
Nakushukuru sana.
Nakushukuru pia.
Kocha huyo Salumu akizungumza nami akielezea namna gani ambavyo umepoteza mchezo wa leo dhidi ya Young Africans. Nikiungana na kocha mkuu, kaimu kocha mkuu wa Yanga, atatueleza naye kwa upande wao matokeo haya ni mazuri kwao na nini hasa ambacho walijiandaa na kimewapelekea mpaka wakapata ushindi mnono kwa siku ya leo.
Ya kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia wepesi na kuweza kumaliza mechi salama. La pili ni washukuru shabiki wote waliojitokeza kusapoti timu yetu. Ni kwamba bado inaonyesha wana moyo wa kusaidia timu yao na kuisupport.
Na sisi kusema kweli tunashukuru pia na matokeo mazuri kwa sababu timu ya Lipuli, amini timu ya Iringa United ni timu ya vijana wadogo. Kitu ambacho labda niseme tumeweza kutumia zaidi ni kwamba unapokuwa unacheza timu ndogo kama hizi tunajaribu kuwapa experience, kwa sababu tumecheza na timu ambayo ina vijana wadogo hawana experience. Kwa hiyo mechi wao ndio wamegain zaidi kwa sababu wamecheza na timu na experience. Kwa hiyo kuna vitu wamejifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza bado timu ya vijana wadogo, lakini obvious Yanga ni timu kubwa, huwezi kufananisha nao, na ingekuwa maajabu leo kwa mfano tungefungwa na timu kama Iringa United. Kwa hiyo nashukuru kwamba tunajipanga kwa ajili ya mechi zijazo.
Baada ya mchezo wa leo, mna michezo miwili kule Mbeya, mnaenda kucheza michezo miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mchezo wa leo mmeutumiaje kuhakikisha inakuwa ni maandalizi ya michezo hiyo miwili na ni muhimu sana kwa upande wangu?
Ya namna ambavyo tuna train vile ambavyo tunajaribu kufanya vijana wacheze, wanaonesha mechi kama hizi ambazo hazina pressure kubwa, wana implement yale ambayo tunajaribu kuyaweka katika mazoezi. Kwa hiyo wanaelekea vizuri na wanafanya vizuri. Ukiangalia sasa hivi tunaweza kushambulia, tunapata magoli kama hivi, nafasi kama nyingi tunazipata, tunafunga magoli 4, kitu ambacho zamani kilikuwa hakipo. Kwa hiyo ni mwelekeo mzuri na wanaleta picha nzuri, naamini mechi zijazo tunaweza tukafanya vizuri zaidi kuliko hivi leo tumecheza leo.
Baada ya michezo hiyo, joto la watani lipo tarehe 4 pale. Wewe ni mzoefu, umewahi kucheza na Yanga, umewahi kufundisha, umewahi kucheza na Simba ukiwa mchezaji, umewahi kufundisha ukiwa Yanga ukiwa kama kocha, na leo hii unaenda kukutana nao tena tarehe 4. Joto la Simba na Yanga kuelekea katika mchezo huo mkubwa muhimu kwa timu zote mbili, uko vipi kwenu?
Niseme kwamba ni mapema mno kusema kitu chochote kwa sababu kusudio letu sisi sio hiyo mechi ya tarehe 4. Tuna viporo mechi kadhaa tunazo hapo ndio tunazilenga zaidi. Lakini niseme kwamba kama umetaja hiyo mechi ya tarehe 4, Simba ni timu ya kawaida, ni timu kama timu nyingine zozote zile. Kwa hiyo sisi tutajipanga tuhakikishe kwamba tunapata matokeo mazuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kaimu kocha mkuu huyo wa Yanga akizungumza nami akielezea namna gani ambavyo wamepata matokeo katika mchezo huu wa leo, na ameelezea hapa namna gani ambavyo wanajiandaa kwa michezo miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na amegusia mchezo wa tarehe 4 akisema Simba ni timu ya kawaida kama timu zingine. Jina langu ni Masudi Lihenya, narudi kwake Idi Salum Kidedea kuhitimisha matangazo haya kwa siku ya leo.
Asante sana Masudi Lihenye, nimekupata vizuri. Na takwimu za mchezo wa leo, mabao ni 4 kwa Yanga. Iringa United hawajapata kitu. Mashuti ambayo amelenga lango 6 kwa Yanga, 3 kwa Iringa. Mashuti ambayo hakulenga lango ni 3 kwa Yanga, kwa Iringa United 1, kona 6 kwa Yanga, 3 kwa Iringa. Foul ambazo zimechezwa 13 kwa Yanga, wakicheza 9 Iringa. Offside 12 kwa Yanga, 1 kwa Iringa. Kadi za njano 1 kwa Yanga, 1 kwa Iringa. Red card hakuna, bi maana kadi nyekundu. Umiliki wa kabumbu 64 kwa 36 kwa Iringa United. Naweza kuangalia full time katika dimba hili la Uhuru, Yanga Sports Club 4, Iringa United 0. Mimi ni Idi Salum Kidedea, bye bye kwa sasa.